Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hababaishwi na chakula kwa namna mbili. Kwanza, hababaishwi na chakula mpaka akawa ana hamu ya kuweka chakula cha mwezi mzima nyumbani. Ukimwona mtu namna hiyo, basi ujue ana babaiko. La kwanza. La pili, ikiwa hakuna kitu nyumbani pia hababaishwi na kutokuweko na chakula nyumbani. Khalas, hatukusema kwamba ukifanya resheni yako ya mwezi kwamba wewe unababaika na maisha. La, isifahamike hivyo. Unaweka kwa sababu ya kujipunguzia kazi ya kwenda sokoni kila asubuhi. Lakini tayib, isije katika fikra ya mtu kwamba mimi bwana lazima nijiandae na mambo ya vyakula, mara vyakula vikikosekana mambo ya njaa na yani, usijitie katika hali hiyo ya qalaq katika maisha, babaiko maishani. Kwa nini? Kwa sababu Mola aliyetuumba na akatuandikia riziki yetu, hata tukafanya nini, kile chako ulichoandikiwa kinajua mahala pako zaidi kuliko wewe kujua mahala pake.